Misemo ya Kiswahili na maana zake kwa kijana anayetaka kufanikiwa katika maisha. Haraka haraka haina baraka. Kauli hii inasisitiza umuhimu wa uvumilivu na umakini katika kufanya mambo. Vijana wanatakiwa kuelewa kuwa kutaka kufanikiwa kunahitaji uvumilivu, mpangilio mzuri na kufanya mambo kwa umakini. Mwenda pole hajikwai. Misemo hii inawahimiza vijana kuwa na subira na kutambua kuwa safari ya kufanikiwa inaweza kuwa ndefu na yenye changamoto. Ni muhimu kujua kwamba kutokuwa na haraka sana katika kufikia malengo kunaweza kuepusha makosa na vikwazo. Kufa kufaana. Kauli hii inasisitiza umuhimu wa kuweka bidii katika kila jambo wanaloamua kulifanya. Vijana wanatakiwa kuelewa kuwa mafanikio yanakuja kwa jitihada na kujituma katika kile wanachokifanya. Kazi kwa bidii, mazao ni tamu. Hapa vijana wanahimizwa kuwa tayari kufanya kazi kwa bidii bila kukata tamaa. Wanapaswa kuelewa kuwa jitihada zao zitazaa matunda mazuri na yenye thamani. Penye nia pana njia. Misemo hii inawakumbusha vijana kuwa wanapojiwekea malengo na kujituma kuyafikia, wataweza kuvuka vikwazo vyote na kufanikiwa. Wanahimizwa kuwa na azma na dhamira thabiti katika maisha yao. Pesa ni sabuni ya roho. Hapa vijana wanakumbushwa kuwa fedha ni muhimu katika kuboresha maisha yao, lakini pia wanapaswa kuzingatia kuwa maadili na utu ni muhimu zaidi. Wanahimizwa kutumia fedha zao kwa busara na kwa malengo ya maendeleo yao binafsi na ya jamii. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kauli hii inawahimiza vijana kutatua matatizo yao mapema kabla hayajakuwa makubwa. Wanatakiwa kuwa tayari kushughulikia changamoto zinazojitokeza katika maisha yao ili kuepuka madhara makubwa baadaye. Ukiona vyaelea vyaanguka. Misemo hii inawakumbusha vijana kuwa si kila kilichoonekana kuwa kizuri au cha mafanikio kinaweza kudumu. Wanapaswa kuwa makini na kuchagua kwa umakini njia wanazotembea ili kuepuka kushuka au kufeli baadaye. Ukiona paa la jirani lina moto, tia maji kwenye paa lako. Hapa vijana wanahimizwa kuwa tayari kusaidiana na kusaidia wenzao wanapokutana na changamoto. Wanapaswa kujenga tabia ya kusaidiana, kushirikiana ili kufanikiwa pamoja. Lakini pia linalomkuta mwenzake linaweza kumkuta yeye, hivyo wakati mwingine wajifunze kutokana na makosa ya wenzao. Baki kwa kusubscribe Duga TV.